Kama unataka kujua kiwango ya ukabila, Martha Karua mwenyewe alisema ya kwamba walikulishwa kiapo eti wasivote Wajaluo. Sasa leo wanataka kusema ya kwamba Raila Odinga nini? Yeye mwenyewe 2007 Raila Odinga alishinda uchaguzi, alikataa kupea Raila Odinga hiyo kwa nini, wakaipisha Kibaki usiku. Alikuwa na Raila Odinga, kumbe anajua Raila Odinga yeye alikula kiapo, Raila Odinga hawezi kuwa president. Kumbe mimi tukaribu pesa, tukasona kitenge juu nguo ilikuwa sasa muishia. Tukamsonea kitenge, kumbe tunasonea mkabila, mtu alipewa kiapo kama wako sijui class 7. My friend, Gaucho Ghetto President. Nimeona watu wengi sana wakiongea mambo mingi kulikana na ile kitu nilisema jana kuhusu matamushi ya Secretary General Edwin Sifuna. Mimi nilisema mimi naongea kama Gaucho na kama Mjaluo. Mimi siongei kama mambo ya national leo. Niliongea mambo kama Mjaluo na nilikuwa naongea nini yangu, nilikuwa naongea mind yangu. Naona nilikuwa naongea mind yangu. Ile kitu nataka kusema na bado narudia ni ya kwamba kitu iliniudhi na nikabaki ni respond kwa Sifuna. Sifuna aliongea vizuri. Yes, baba hawako agree mambo ya broad, iko broad based na iko two term. Baba haku agree na Ruto mambo ya two term, aliongea na yeye mambo ya broad based. Yeye angeongea hiyo, lakini kukuja kusema ya kwamba eti yo unaweza ama unaweza toka chama eti kama baba ataendelea eti baba hata kikubali kusupport Ruto utaenda, hiyo ni threat, hiyo ni threat. Na tena kuita wakina Opiyo Wandayi eti ni watu washaisha, ni watu wameenda, ni watu hawana maana katika chama yetu ya ODM boss. Ni kama team ipeane watu loan. Opiyo Wandayi, Joe Oparanya, nani wamepeanwa loan? Ni bado ni players wetu wa ODM. Unasema ya kwamba eti yao ni watu reject na ni watu ovyo. My friend, kwani wewe hiyo ndio kitu iliniuma. Yeye mwenyewe ameleta nini? Wakati wa maandamano mimi nilikuwa nakuwa na Opiyo Wandayi kila saa. Tukianza maandamano hii maandamano ya 2023 nani baba alikuwa anatuma Opiyo Wandayi kwangu kila saa. Leo mtu anasema ya kwamba huyu mtu ni ovyo. My friend, Opiyo Wandayi alishikwa akawekwa ndani, unaona? Yeye aliwekwa ndani, unaona? Lakini yeye aliwekwa ndani, lakini watu wengine hawakuwekwa ndani. Hiyo ni nini hiyo, my friend? So mimi nataka kusema ya kwamba mimi kama Gaucho natoa maoni yangu na nasema ya kwamba hiyo mambo ya kusema unaweza hama, Raila Odinga amemake ODM as party, imemake players, ili make William Ruto. Wakati William Ruto alisema anatoka ODM, alitoka na kina Balala, alitoka na kina Duale, watu wakasema ODM imeisha. Haikuisha, imekuwa mpaka leo. Ababu Namwamba alionekana ako strong, aka threaten kutoka, alitoka. Wakati wa Men in Black walienda wakavuruga huko chama ikitaka kuenda, watu wakasema ODM imeisha. ODM bado iko. Ababu Namwamba iliisha mpaka leo, hakuna mtu anaongelea Ababu Namwamba, hakuna mtu anaongelea Najib Balala, hakuna mtu anaongelea Omingo Magara, alikuwa treasurer pia alithreaten kunini, mpaka leo hakuna mtu anaongelea Omingo Magara. Otuoma ambaye ni gavana wa Busia alitoka na karudi, alienda kwanza karibu apotee akarudi. Unaona, ODM imecreate watu wengi. No, the late no, Norman Nyaga wako wapi? So ODM ni Raila na Raila ndio ODM. So mimi nataka kusema ya kwamba ODM bila Raila sio ODM. So wale wanasema ya kwamba ODM ni kama Catholic, kuna wafuasi kama Raila Odinga, kuna wafuasi kama Catholic ambao wanafollow yeye. Unaona, watu kama sisi ni disciples, si supporters. Unaona? So mimi nataka kusema mtu kuthreaten ya kwamba anaweza enda, hiyo ni maneno eti ODM inaweza isha. ODM ni Catholic, haitaikosa wafuasi, bora Raila Odinga ako hai na bado yuko. Hakuna siku ODM itakosa watu. So mimi nataka kusema pia, nimeona Martha Karua akisema alirudi akasema alipigia Raila Odinga simu na eti Raila Odinga eti aangalie legacy yake kufight ambayo amefight eti isiishe, eti akikaa na Ruto na Ruto ni muuaji. Mimi naomba Martha Karua alikuwa kwa Ramogi. Ramogi ilianza 2003, 20 something years leo ndio Martha Karua ameenda Ramogi. Kama unataka kujua kiwango ya ukabila, Martha Karua mwenyewe alisema ya kwamba walikulishwa kiapo eti wasivote Wajaluo. Sasa leo wanataka kusema ya kwamba Raila Odinga nini? Yeye mwenyewe 2007 Raila Odinga alishinda uchaguzi, alikataa kupea Raila Odinga hiyo kwa nini, wakaipisha Kibaki usiku. Kwani hiyo kilikuwa legacy, my friend? Watu wawache kupima akili yetu. Mimi naambia Martha Karua na hiyo team ya kwamba Raila Odinga, sisi kama supporters wa Raila Odinga, mkitaka Raila Odinga mkuje na heshima, muapproach na heshima, mmemfanyia madharau ya kutosha. Na mimi nasema ya kwamba kama mnataka Raila, tunataka tu number one, hakuna mambo ingine. Number one, si eti anakuja kusupport mtu. Number one, kama hakuna, sisi tunabaki. Raila Odinga akituambia tubaki na William Ruto, tutabaki na yeye, na Raila ndiye atatuambia. Na mimi nasema kwamba Raila Odinga pia ni binadamu.
Watu wake wamesuffer, yeye mwenyewe amesuffer kwa hii nchi, watu hawajaiona. Inamaanisha hiyo kikundi yenu yote mmetembea na nani na mmetembea na nani, mmetembea na Matiang'i, mmetembea na Gachagua, mmetembea Kalonzo, mmetembea na mnatembea, kumbe bado Raila Odinga ndio umeona anaweza wasaidia. So mkuje na heshima. Na mimi nasema na bado narudia, mimi sina bad blood na Sifuna, but lazima tusemane ukweli. My friend, watu wetu wameumia, watu wetu wamekufa, watu wetu wameshikwa, watu wetu wamefanyiwa mambo mengi, lakini watu wajeona hiyo, alafu mnatuambia tena tutoke tu bila kupiga hesabu. Mimi naangalia pia jamii yangu ya Wajaluo, what next kwao. Hiyo ndio kitu naangalia, sina personal na mtu. Na hii story mnatuambia Gen Z, Gen Z, kwani Gen Z ni nini hiyo? Gen Z ni nini? Mnatuambia eti yo mimi niko na support ya Gen Z, Gen Z wananipenda. Gen Z, Raila Odinga kuna Gen Z wengi sana, na mkitaka kujua 2027, mimi nasema ukitaka kutoka, wacha threats. Wewe toka tu, Ruto alitoka, ODM yuko. Balala alitoka, ODM yuko. Ababu Namwamba alitoka, ODM. Omingo Magara alitoka, ODM yuko. ODM ni Raila na Raila ndio ODM, na ODM itaisha siku Raila Odinga hatakuwa, lakini kama bado yuko, bado ODM itaendelea na bado itakuwa. Na mimi nataka kusema ya kwamba my friend, nyinyi wale wanataka wanaongea mambo ya Gachagua, mungoje arudi tena watengeneze maandamano, wachome supermarket zao, wachome vitu zao, waharibu vitu zao. Hiyo sio nini. Sisi nasema ya kwamba this time round pia tumechoka, wacha watoto watulie, mambo ya maandamano aturudi. Na kama hiyo ndio inasemekana ya kwamba mimi sijasoma, mimi nimesoma kwa shule ya Odinga, na mimi mtu naamini Raila Odinga, na mtu anaweza niambia Raila Odinga, unaona? Na Raila Odinga, mtu anasema Raila Odinga anaweza isha. Raila Odinga ni tinga, ndio maana anaitwa tinga. Huyu ni guruneti, huyo ni guruneti. Ukipata na lala siku utapata na muka na muka na wewe. So mimi hakuna mtu ananiambia kitu. Mimi najua Raila ndiye anaweza niambia, anaweza tuambia kitu. Oh, hizi ni kelele, na mtajua 20 Raila Odinga ndiye anatumikia decision ya kuenda. Lazima ni respect Sifuna, lakini lazima Sifuna pia respect viongozi wengine. Huwezi ongelesha kina Joho kama nini? My friend, wakina Joho wamekaa kwa hii chama, wamekaa sana, wakina Oparanya, wakina Junet Mohamed, lazima tuheshimu. Sio tukuje tu kufanya interview na madharau na upuzi in the name tunapendwa na Gen Z. Gen Z ni nini? Gen Z ndio nini hiyo, nini hiyo? My friend, tuna respect Raila Odinga, ndiye ametupea jina. Raila Odinga anakupea jina leo, ukileta kichwa kesho unajikuta kama Balala. Hakuna mtu anajua hata Balala alienda wapi. Omingo Magara hakuna mtu anajua. Ababu Namwamba tujui. Siku hii gazeti kimshika na mshika na mwanamke. Either amepeana mimba ametoa mimba, hiyo ndio inashika Ababu Namwamba. Sasa wewe Sifuna, tuacheni upuzi, tu respect Raila Odinga na tu respect viongozi wengine. Huwezi taka wewe urespectiwa na wengine umerespect une nini? Unaona? Unafanya interview na madharau alafu unataka watu wakujibu kwa sababu gani? Mimi nimesema maoni yangu si maoni ya Raila. Sisi kama jamii ya Wajaluo tumeumia na lazima tuseme ya kwamba enough is enough. Lazima tutafute pia interest ya watu wetu kuanzia 2032. Juu sisi hatupigi siasa ya kurevenge. Revenge ni Gachagua anataka kurevenge Ruto 2027. Sisi hatuna siasa ya kurevenge. Either tumpe Raila Odinga kiti without masharti ama Ruto arudi without masharti. Asante na Mungu awabariki. Kalonzo wameenda nje. Lakini mimi Kalonzo kama kiongozi ambao wamekaa akisupport baba, mimi Kalonzo hakuna kitu naweza ongea juu yake vibaya. Juu ni kiongozi ambao amesimama na sisi for 15 years, ana deserve respect. Na politics hatuna urafiki na hakuna adui. Mimi personally Kalonzo ni rafiki yangu, but nimesikia ameenda nje US. Najua yeye aenda kuweka kamba na huko. Vile Gachagua yeye alienda akaweka Mugithi Minnesota, akaweka Mugithi sijui wapi, akaweka Mugithi. Yeye alitembea tu na Samidoh na gitaa, aenda ampigie gitaa huko. Najua Kalonzo hatabeba Kenya Marua kuenda kupiga gitaa huko nini, anaenda kuongelesha Wakenya wote, wa Somali, Wajaluo, Kisii, Wakamba, wale wako huko diaspora. Hatutaki kuona hii Gachagua amefanya sasa Mugithi inajulikana kwa watu wa Mugithi kutoka hapa Kenya. Raila Odinga akiendanga nje anaongelesha Wakenya ongengi, aendangi na Emma Jalamo ama Prince Indah ama aendangi na Tima Tommy Sifa US kwenda kuimbia Wajaluo. So tunataka ya kwamba tusipeleke ukabila yetu mpaka nje ya nchi. So mimi najua Kalonzo kama ambayo pia amekuwa national leader, ni mtu ameserve kwa Kibaki, wamefanya na Odinga, najua yeye hawezi enda na hiyo puzi kama hiyo nje. But hii Kenya ndio iendelee, lazima tukue genuine. Na wakina Martha Karua lazima wajue Kenya ikuwe genuine, wakuwe genuine, au ndio wamemess na hii nchi. Kabla wa criticize watu wengine, au ndio wamemess na hii nchi, watu wa Mount Kenya, au ndio wamemess na hii nchi, hakuna watu wengine. So lazima wa swallow pride yao. Mimi wakati kaka Martha Karua alikuwa kwa Azimio, hata mimi nilichanga pesa ya kitenge, asonea ya kitenge. Kumbe nasonea mtu kitenge, mtu alikula kiapo Wajaluo wasikuwe president. Mimi hata nataka Martha Karua arudishe hizo pesa sasa, hii hizo kitenge anaenda nayo US, ni ile tulisona kwa Azimio.
Kumbe nilisonea, alikuwa na Raila Odinga, kumbe anajua Raila Odinga yeye alikula kiapo Raila Odinga hawezi kuwa president. Kumbe mimi tukaribu pesa, tukasona kitenge juu nguo ilikuwa sasa muishia. Tukamsonea kitenge, kumbe tunasonea mkabila, mtu alipewa kiapo kama wako sijui class 7, my friend. So my friend, mimi nataka kusema ya kwamba nchi hii ili tuende mbele, iko watu wanatakikana pia walipiwe deni. Wajaluo wamesuffer, Raila Odinga amesuffer na supporters wa Odinga amesuffer kwa muda mrefu. So ili Kenya iendelee, lazima tuende na ukweli, na ukweli ndio itatusaidia. Na ukweli ni nini? Mkitaka kutoa Ruto ni Raila Odinga peke yake. Kama si Raila, eti Raila Odinga kwa back mtu, wacha tukufe na Ruto. Ruto alitusaidia 2007 na 2008. Yeah.